Ndugu zangu wana Kisaki, tunaingia kwenye uchaguzi. Uchaguzi unakuwa na mambo mengi, na hasa vijana. Niwaombe sana vijana, vijana nyinyi ni wengi, na nchi naweza kusema nchi hii ni ya kwenu nyinyi, ni percentage ni kubwa. Msikubali kutumiwa na mtu yoyote kwa faida yake binafsi au kwa faida ya familia yake. Siku zote wakati wa vurugu huwezi kuchagua kiongozi mzuri. Kaeni mfikirie, mtu anayekuja kukudanganya ufanye vurugu, anayekuja kukudanganya uvunje sheria, mwambie mimi sitaki. Vijana wetu boda boda, tusijiingize kwenye mambo ya siasa. Kama tunataka kugombea siasa sawa, lakini tusijiingize kuvunja sheria zilizopo. Lakini mara mwisho niwaombe viongozi wetu wa siasa, mnaotaka kugombea siasa, siasa isituletee uvunjifu wa amani. Na mwanasiasa ukishaingia kwenye uhalifu, then hiyo sio mwanasiasa tena, ni mhalifu kama mhalifu mwingine. Huwa napenda kulisema hili.
Milioni 56 zimetumika mbali na makadirio ya awali ambayo ilikuwa ni shilingi milioni 56. Gharama zimekuwa kubwa ni kutokana na changamoto ya miundombinu ya barabara haikuwa inapitika, hali iliyopelekea vifaa kupanda maradufu. Kama ambavyo unafahamu, katika mwaka huu mvua nyingi zimenyesha maeneo haya na kusababisha ubovu wa barabara. Kituo hiki kilitakiwa afande kukabidhiwa tangu tarehe 30 mwezi wa 7 na tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka jana, hadi sasa kituo kina miezi 11. Changamoto hii imesababishwa na ahadi za baadhi ya watu kutokamilika kwa wakati. Wetu wa mbele ni kujenga nyumba za kuishi askari. Eneo hili linatosha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mkuu wa kituo, linatosha pia kwa ajili ya kujenga nyumba za kuishi askari familia hata 10. Askari hao ambao watakuja kufanya kazi hapa wote wanaishi uraiani.
Tunashukuru kwa kituo hiki kilichopo hapa, kitatusaidia sana kwa sababu ni kituo kikubwa na haijawahi kutokea kwa hapa Kisaki. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea kituo cha polisi, lakini pia tuna mambo mengi ya kuzungumza tukiwa kama wananchi. Tunaomba kituo chetu kitutendee haki kwa sababu tuna kero nyingi hususan za ng'ombe na kadhalika. Pia kutakuwa kumepunguzwa uhalifu pia.